Mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, na wakati mwingine mwema ambao tunataka tukuletee faida ya mabadiliko. Bwana Miziko, ndani ya maisha yetu tunapofanya mabadiliko yoyote ile, lazima kukuwe na faida zake. Tunapoimba hapa na kusema lazima ubadilike, kumbuka ya kwamba kuna faida zake sana.
Naam.
Leo tunakuletea faida kuhusu wanapolisi yenye wameipokea nyingi sana wakati waliamua kubadilika kutoka kuwa watu wabaya na kukuja kuwa watu wazuri.
Wazuri.
Ama vipi mwenzangu Francis Miziko?
Yes. Kabisa, maanake kitu cha kwanza mimi kuona faida zao ambao wameweza kupata by the way, ama wameweza kufaidika ama ile tunaweza ita faida kabisa.
Mm, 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 mm,
Enzi zile ama enzi za hapo awali haungeweza kupata polisi akiishi katika ploti moja na wananchi.
mm, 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 mhm, mm,
Yes, hiyo ingekuwa ni jambo moja shida zaidi, lakini hivi sasa utapata hata wamerent nyumba pamoja na wananchi ama wanakijiji, sijui ni wanakijiji ama tuite wananchi.
mm, mm, mhm, mm, mhm. Yeah, wananchi ndani ya raia wao wanasema raia ama ndani ya wananchi tu kawaida.
Yes, ndani, yes, kabisa.
Yeah.
Unakuta kwamba wanasaidiana besheni, wanasaidiana sabuni, wanashare bafu moja, bila shaka katika ploti moja.
Mhm. Mm, mm, mm,
Lakini enzi zile bila shaka ungeweza kupata mtu ambaye anaitwa polisi katika ya vyumba ama estate moja pamoja na raia.
mm, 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 mhm,
Hiyo ingekuwa ni tatizo na ingekuwa ni jambo moja moja ngumu zaidi.
mm,
Hata wanakijiji ama wananchi wangeweza kuhama katika hiyo ploti.
mm. Okay.
Yes,
Kwa hivyo tunaona faida ya kwanza kulingana na uchunguzi ama mtazamo wa Miziko ni kwamba ni vyema imewafanya kukaa ndani ya wananchi, yaani wameambatana na wengine, so ile huduma zenye mtu yote binadamu anafaa kupata wao wanapata.
kabisa kabisa, ni kweli
Ni ukweli kabisa vile tunasema kila kitu ina mshahara wake. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Sasa wewe tunaposema ubadilike, ujue kwamba kuna faida yake. Na leo vile tumesema kuhusu idara ya polisi, polisi kitambo walikuwa na shida sana, vile umesema, ya kujitenga. Na unajua mwanadamu yeyote yule akijitenga, yaani mwanadamu yote akijitenga, kuna ile tunaita stigma, unakuwa na ile roho ya rejection, roho ya kukataliwa.
kabisa kabisa. Mhm.
Maiona kuna mtu anajitenga anatoka kwa watu, anakaa peke yake peke yake. Siku moja unaweza pata huyu mtu amekunywa sumu, ama siku moja unaweza pata huyu mtu amejiwekea kamba, sababu alijaa mambo ndani ya roho yake na hakupata mtu wa kushare na yeye.
Kabisa
So hao polisi walikuwa hivyo kitambo.
kabisa,
Kitambo polisi wangeweza kufa katika kifo kibaya na wangeweza kukaa maisha ambayo hata kama wanapata mshahara lakini haingekuwa mzuri. Kwa hivyo faida ya kwanza tumeona ni kwamba kukaa na wengine imewafaidi sana. Watoto wao wanasoma pamoja na watoto wengine, wao wanaweza ombana kitu na wanaweza jisikia pia wao ni binadamu wa kawaida, na imewasaidia sana.
ukweli
Lingine ambalo ninaweza ongezea kwa hilo ya kwamba faida ambazo wamepata, kazi yao imekuwa rahisi.
kabisa.
Kazi yao imekuwa rahisi, yaani ya kwamba hata akitaka kufanya uchunguzi yaani ya kitu fulani, wananchi wanaweza kuja kumwambia kuna boma fulani naona kuna vijana pale ni kama ni majambazi, mambo yaendi vizuri, sababu mnaweza mkaongea na yeye, na hata kama ametegewa mitego, si unajua polisi pia ni mwanadamu, anaweza tegewa mtego.
Ah, mambo haiendi vizuri. Mhm. Ukweli kweli kweli kabisa
So kuna yule mwananchi anaweza kuja akamwambia ndugu au dada, kuna nimesikia kuna kitu fulani kinapangwa na si kizuri kwako, kwa hivyo ujihadhari, au vipi?
kabisa kabisa.
Mm-hmm.
Naam,
Sasa tunaona ya kwamba imewasaidia pia, kazi yao ni rahisi sana, yaani wanaweza fanya kazi yao katika njia isiyokuwa na uadui. Alafu lingine la kuongezea pale, wanaweza barikiwa na Mungu sababu wanafanya kihaki, kihaki.
nya kabisa. Naam,
Anaweza hata kama kuna makosa ingine na ana uwezo, kama ni ule mkubwa wa ofisa, anaweza sema nimekusamea, sababu ana ile utu. Anasema kwa sababu ya hii na hii umefanya makosa, lakini naomba nimekusamea. Kwa mfano amekupata na gari umeegesha mahali ambapo ikustahili, si unaelewa? Hiyo ni makosa ya kawaida ambao unaweza fanya.
naelewa kabisa. Mhm.
Saa zingine uliegeza gari na hukujua pale ilikuwa inatakana gari halifai pale, so anapokuja anakuambia mbona umefanya, unamwambia oh, samahani, naomba unisamee. Anasema basi nimekusamea, ondoa gari lako na uende. Unaenda ukisema ai, shukrani, nimeshukuru sana. Kwa hivyo tumeona hilo ni jambo la tatu, la pili ya kwamba kazi yao imekuwa rahisi.
Rahisi kabisa.
Sijui lipi lingine la kuongezea baadhi ya faida wanazozipokea wakati wamefanya mabadiliko na kuwa watu wazuri.
Bila shaka hata sasa hivi vile tumeweza kuzungumzia kwamba polisi sasa hivi anaweza akakupa uelekezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Polisi anaweza akakupata katika unaingia barabara ambayo imeandikwa no entry, lakini wewe unaingia kwa kutoona.
Mhm. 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 Mhm.
Bila shaka polisi bila shaka anaweza akakusimamisha, kisha akakwambia, ndugu, barabara unayoingia, hebu tizama ile sign.
Mhm. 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 Mhm.
Yes, akakuelekeza akakwambia hii barabara haiendi hivyo, kwa sababu unaona hii sign inamaanisha nini, huko hakuendeki.
Akakuelekeza. Mhm. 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 Uko kuendeki. Ehe.
Sasa ruti ya kwenda ni ruti hii nyingine.
Ehe.
So bila shaka huyo polisi anakuwa amekusaidia sana.
Ehe. Mhm.
Alafu kwa nyingine, mara mingi mimi nimekuwa nikishuhudia pale barabarani, haswa sana sana trafiki, unamkuta kwamba mvua inamnyeshea ama jua inakuwa ile inawaka zaidi, unakuta kwamba msamaria ama yule mwananchi anaguzwa na ile roho ya upendo, kwa sababu huyu polisi wakati mwingine alikuwa rafiki yake, anatoa umbrella, maamvuli, anamkabidhi, anamwambia bila shaka ndugu yangu jikinge ama jisaidie na hii unapozidi kufanya kazi.
Mhm. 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 Eh. Mm. Eh. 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 Unapofanya kazi yako. Kazi yako. Eh.
So unakuta kwamba hii kukua pamoja ama ukaribu na wananchi imefanya mpaka huyu polisi anaweza akapata zawadi kutoka kwa mwananchi, ambapo hiyo enzi zile haingekuwa rahisi.
Mhm. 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 Mm. Mhm. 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 Mhm.
Bila shaka hata hakuna yote angekukaribia ama hata akupe ama akutuze zawadi, ingekuwa ni vigumu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama hata pia kuna yule anaguzwa anaamua kununulie nini lunch ya ama maji.
Mhm. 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 Ama maji. Pia vile vile hata maji anaweza unaweza kumhurumia ukasema huyu ameshinda hapa akikontroli magari, wacha nimnunulie maji na akakunywa.
Yes, kabisa. Mhm. Kabisa kabisa. Mhm.
Yaani anachukuliwa kama mwanadamu wa kawaida.
Roho ya upendo ni mwanadamu. Naam,
Na vile vile nikiongezea hapo, kuna faida tele tele nyingi sana. Ni ukweli haswa unapofanya mabadiliko ndani ya maisha yako hata wewe binafsi, kuna faida ambazo unaweza zipokea. Ndio sababu tukakuletea Mambo Hubadilika, ya kwamba hao polisi siku hizi wameweza kuwa matajiri sana, hawawezi tegemea tu ile mshahara peke yake.
kabisa.
Kwa sababu gani? Huyu mwanapolisi wanafanya biashara, na anapokuwa na biashara, wananchi wanaenda pale kama kawaida.
Wananunua. Yes.
Lakini kitambo ungesikia hili ni duka la polisi, haungeenda kwa ile duka.
Mhm. La polisi, hakuna mwenye angeenda pale. Kabisa.
Ungesikia hii ile kwa ile boma la polisi na kuna maziwa iko pale, haungeweza kutuma mtoto ama kwenda kununua maziwa.
Kweli. Kuingia pale. Mhm. Vile vile hii ni kanisa la polisi, singeingia pale.
Yes. Eh, kwanza hakungekuwa na kanisa.
Naam, hiyo ingekuwa vigumu.
Yaani kwa ufupi, hao watu hawakukuwa karibu na Mungu.
Kabisa.
Lakini sasa wamemtambua Mungu, vile tumesema wamepata benefits nyingi sana, kwa sababu ya kwamba anaweza kuwa mfanyabiashara.
Kabisa.
Yaani anaweza kuwa yeye ni polisi, lakini amefungua duka la viatu, amefungua duka la manguo, hata la chakula. Yeye ni mfugaji pale, yeye ni mwananchi wa kawaida, binadamu wa kawaida. Anaweza kuwa na matatu, anaweza fanya kazi yoyote ile. So kitambo angetegemea tu ile mshahara peke yake.
Kabisa.
Alafu sasa ile ilichangia mpaka kulikuwa na ongo nyingi sana, inabidi akudhulumu na kunyang'anya. Hata walikuwa waizi wakati mwingine, sababu akikupata akikupiga, ukianguka chini, anaingisha mkono kwa mfuko ndio aende akupore, ndio aende kutumia hizo pesa.
Kabisa kabisa, walikuwa nakupora, ana mikono kwa mfuko akupore. Naam. Mhm.
Lakini leo wengi ni matajiri, sababu mimi nimeshuhudia, hata nina rafiki yangu mmoja ako na manyumba ya kurendisha, watu wamejaa pale na anaishi nao watu vizuri.
Kweli kabisa.
Hata kama ule mtu amekosea mwezi mmoja kulipa, anawaambia najua utapata tu, si umekuwa ukilipa. Yaani wanaongea, lakini kitambo kungekuwa na ile biashara kama hiyo kweli?
Nyumba ya polisi, bila shaka, nyumba ya polisi.
Eh.
Ah, hiyo hata hakuna mtu angeingia pale.
So tunaona kuna benefit nyingi sana wakati wamefanya mabadiliko, na tunarudisha ongera, tunasema ongera kwa wale waliokaa chini na kusema ni vyema polisi awe mwanadamu wa kawaida ili aanze kuhusiana na wengine.
Yes, wa kawaida.
So unaona hata polisi si huwa anafiwa, si ndio?
Kabisa.
Hata kitambo polisi angefiwa, hakuna mtu angeenda pale. Ungeona tu ama polisi mwenyewe anaweza kufa, ungeona tu polisi wenyewe ndio wangekuja wazike mtu yao, hakungekuwa na mtu wa kuhusiana na hiyo matanga.
Waende wazike mti yao, bila shaka. Ukweli kabisa.
Lakini leo tukiwa na kijiji, tumekuwa na kwa vijiji, mtoto ya polisi, mke wa polisi amekufa na wananchi wanatokea, ama polisi mwenyewe ametokea.
Ama polisi mwenyewe. Naam.
Hata wale polisi wengine wafanyakazi wenzake wanapokuja wanapata nyinyi wananchi mko pale na mnasaidiana na wao, na mambo inakuwa ni mazuri sana.
Na utakuta kwamba wamemchorea mpaka hata ile tunaita ile hii ya kusoma kwa mazishi inaitwa nini?
Mm, mm, mm. Historia.
Historia.
Eh, mm,
Unakuta kwamba sijui kama polisi wenyewe wanasomeananga historia, lakini bila shaka unakuta kwamba kwa sababu ile ya upendo Kwa wananchi, huyu polisi unakuta kwamba hawa wanakijiji wataandika historia ya kusema kwamba hatujawahi ona polisi bora zaidi ama polisi mnyenyekevu ama polisi mwenye upendo kama huyu.
eh, mm, mm, eh, Mm. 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 Eh. Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Bila shaka unakuta kwamba wameandika ile historia yao tu fupi, lakini historia ya kumsifu.
Mm. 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 Yeah.
Naam. Lakini ukilinganisha na enzi zile hakukuwa na historia bila shaka.
Mm. Mm. Kwa kweli wamepata faida nyingi sana ndani ya mabadiliko waliofanya, na nafikiri pia mabadiliko yataendelea zaidi na zaidi, sababu wao pia wanafanya hiyo kazi kwa kufurahia.
Naam. Kabisa. Yatazidi kabisa.
Ni sehemu zingine tu chache ambazo polisi hafanyi kazi kwa kufurahia, lakini kuna sehemu nyingi polisi anafanya kazi kwa kufurahia.
Naam.
Kwa kufurahia. Unajua kitambo, sababu alikuwa anakaa kama mnyama anajitenga, hakukuwa anaenjoy hiyo kazi, lakini saizi anafurahia, anaweza kuja pale vile umesema kwa hoteli mnakula pamoja. Yaani tunasema faida kubwa ni ya kupata amani ndani ya moyo wake.
Naam. Na bila shaka kingine kile ambacho mimi nimeweza kukishuhudia, polisi ni ndugu yako bila shaka.
Mm. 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 Mhm.
Enzi zile polisi walikuwa wanaiaga dunia kwa sababu gani?
Mhm. Mm.
Ulikuwa unamwacha polisi na mawazo yake, hakuna yule ambaye angeweza kumsaidia kwa kumtatulia tatizo ama kumpa wazo.
Mm. Mhm. Yeah. Yeah.
Unamkuta kwamba yule polisi kumtia moyo.
Yaani kumtia moyo. Hakuna mtu yote angemtia moyo yule.
Yes, kabisa,
Na kama mwanadamu tumeumbwa kutiana moyo, lazima nikutie moyo, nikwambie usijali, mambo yatakuwa sawa.
kutiana moyo. Naam, kabisa, kweli.
Aha.
So unamkuta kwamba enzi zile alikuwa anakufa peke yake, lakini sasa hivi anaweza akakuuliza ushauri bila shaka.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Yeah, yeah.
Ni polisi, lakini anakuuliza nini?
Mm. Mm.
Ushauri.
Yeah.
Na wewe kwa sababu ya ile unampenda, unaamua kumpa ushauri, unamwambia fanya hivi, fanya hivi, hata kama imeenda hivi, basi kesho yatakuwa hivi.
Mhm. Eh. Mm. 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 Yatakuwa hivi. Natulia, fanya hivi, kuwa hivi na hivi.
Yes, kabisa.
Sababu leo polisi vile umesema ni mwanadamu tu wa kawaida kama wewe vile ulivyo, na tunapozungumzia binadamu, binadamu kila mtu ana tatizo lake.
Naam, kweli. Naam, ukweli.
So anaweza kuwa anaumwa mahali, anakuja anasema, ndugu yangu, mi naumwa hapa hivi, na saa zingine wewe ni daktari ama una maarifa kidogo ya ile shida, unaweza ukamwambia tumia hili na utaweza ukapona.
Kweli kabisa kabisa.
Lakini kitambo, sababu akikukaribia, hata kama angekuwa ni ndugu yako, unajua kitambo, hata kama ni ndugu yako kuzaliwa, wakati anaingia tu pale, ile uhusiano imeisha.
Unamuogopa basi, urafiki kwisha,
Akikuja tu hapo nyumbani, unaona huyu si binadamu mzuri, ni mnyama huyu.
kwisha, mnyama huyu. Ile roho ya simba nadhani inafanya kazi.
Tuliambiwa kwamba akienda anauma kidogo kwa kipande cha simba. Sijui ilikuwa ni ukweli ama ilikuwa ni baadhi ya kuhusiwa uoga.
Ni kuuziwa uoga nadhani, lakini huenda ikawa pia ni kweli, ama iwe ni kuuziwa uoga.
Hatujui sababu unasikia serikali hiyo ni serikali, yaani kuna siri nyuma ya hema hatuifahamu.
Naam, kabisa kabisa, yes.
Na kweli hiyo ilinifanya mimi kitambo kidogo nilikuwa na usia kidogo niingie katika idara hizo za polisi, lakini kwa sababu ya kuangalia maisha yao vile walikuwa wanateseka, hata nyumba yao kule, mazingira yao yalikuwa mabaya mabovu, halafu wakawa wamedharaulika.
Naam, kweli.
Nikasema hiyo kazi siwezi kabisa.
Hata kwamba unakuta nyumba yao wamejengewa kale kanyumba karaundi kale, yes, kanyumba si yani kanyumba hivi hivi, lakini nashukuru serikali ya kisasa wameweza kuwapambania kabisa, wameweza kuwajali kama binadamu, wameweza kuwajengea nyumba nzuri tu.
Karound pale ya kitambo. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, hata bila shaka wengine wanaishi kwenye ghorofa na ni ndani ya kituo cha polisi bila shaka.
Yeah. Unajua kitambo ilikuwa hivyo kwa sababu walikuwa wanachukuliwa ni kama ni wanyama.
Naam.
Wao wanafaa kuishi tu msituni na wakati wao umelala wao wana patrol kule nje.
Kweli kabisa.
Sasa wakujulikana kwamba wao wanafaa kuwa na maisha mazuri.
Kwani niulize, hata ukiishi kwa ghorofa hauwezi ukafanya patroli yako?
Yes. Unafanya tu sababu unafanya kwa awamu, masaa fulani.
Basi sasa nadhani hiyo hiyo vile umesema, mabadiliko kweli kabisa.
Ni vile tumesema mabadiliko ni mazuri sana. Kwa hivyo tunataka kufikia pale na tunataka tu tukuhimiza kwamba katika maisha yetu lazima tuangalie upande wa mabadiliko. Sijui wewe mtazamaji umebadilika upande gani, lakini mimi ninajijua mahali nimebadilika na ninajua faida za mabadiliko vile tumekuletea leo kuhusu wale ambao wamepata faida, ambapo ni idara ya polisi na wamepata faida nyingi sana. Wewe ambao uko hapo, nikuhimize tu, maisha yako unaona ni wapi unahitaji kufanya mabadiliko. Huenda wewe pombe imekulemea kabisa, madawa ya kulevya imekulemea zaidi, hata huenda wewe ni polisi tunazungumza, lakini vitu hivi vimekulemea. Je, unaweza ukabadilika? Na ukibadilika kuna faida zake.
Naam.
Au vipi usia wako? Tumesema OTUMAI TV ni kipindi cha kukuelimisha pia na kukuburudisha na kukutaarifu. Kwa hivyo sijui usia wako ni upi kuhusu upande tu wa mabadiliko.
Bila shaka mimi haya mabadiliko wazidi kuzingatia na wazidi kuendelea kukaa pamoja na wananchi, manake wananchi ndio Tunasema nini, ndio tiba tosha, kwa sababu mwananchi ndio ana kila kitu ambacho hawa wameandikwa pale kufanya. Yes, na bila shaka nikikuacha kwa usia, nikisema hivi, ni rahisi kumwona binadamu anayetembea katikati ya wananchi wanaokimbia, ila ni vigumu zaidi kumwona mwananchi anayetembea katikati ya wananchi wanaokimbia. Yes. Bila shaka hilo ndilo wazo langu.
Good. Wazo nzuri kabisa mtazamaji, hii ni faida kwako kuhusu mabadiliko, na wewe utatuelezea ni yapi umeona faida kuhusu mabadiliko. Wakati mwingine tena, ni mimi wako Vincent Maizi ndani ya kipindi cha
Mambo Hubadilika. Vile vile ni ndani ya TV yetu, ndani ya OTUMAI TV. Kwa majina Francis Misigo. Bye, tuonane wakati mwingine pale juu kwa viwango vingine.